Wengi hapa duniani wamekosa ile nguvu ya kuwa majasiri. Kwa kila hatua wanaoifanya, woga huwa unatawala zaidi. Kwa kila chochote wanachokifanya, wanajikuta kwamba vile vizuizi vya wao kuonesha ile nguvu na uwezo wao 100% inapungua. Chochote wanachokitaka, wanachotaka kufanya, lolote wanalotaka kulifanya, wanajikuta ujasiri ule, kitu cha kuwasukuma kufanya, ile nguvu ya ndani ya kuwasukuma kufanya jambo fulani, wanakosa kabisa. Mtu mmoja anaanzisha biashara fulani au mradi fulani, ndani ya muda mfupi ule mradi hauwezi ukaendelea, unakufa. Anaanzisha biashara, anapata kazi, ndani ya muda mfupi hawezi kuvumilia, anaacha. Kumbuka, kukosa ujasiri ni ugonjwa hatari na unaofisha ndoto za watu wengi. Ili ndoto yako iwe salama, anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kuelewa kwamba wewe ni bora na utafanikiwa, wewe ni wa thamani na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyo. Wewe una nguvu na kipawa na una kila sababu ya wewe kustawi, una kila chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kustawi, na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Watu wengi walioteseka na kuumia hapa duniani kwa sababu tu wamekosa kujua kanuni ya kupachika ujasiri, kupachika kujiamini, kupachika ile hali ya kusema kwamba mimi nitafanya tu hata kama dunia haitaki, mimi nitafanikiwa tu hata kama giza naliona hapa. Anza kupachika mafanikio kwenye maisha yako. Hakika maisha yako yatakuwa ya tofauti na utafanikiwa kila mahali, na utakuwa mkuu na utafanya makuu kwa njia rahisi. Usiache kupachika hali ya ujasiri na kujiamini. Jitenge na woga, na woga utakukimbia kwenye maisha yako.